Acha mimi niende zangu kazini, tutaonana baadaye. Sawa?
Nice day.
Take care.
Jina langu la chuoni naitwa Kimidare, kama wewe huamini.
Hodi huku.
Wenyewe wasema piteni piteni.
Hayani.
Karibuni.
Haya, habari za hapa babu Machupa?
Za hapa ni nzuri, sijui wewe uko unakotoka, lakini nikiangalia hapa hapa naona una matatizo.
Mhm. Mm. Eh. Kweli.
Hebu weka kiingilio hapa kwanza.
Kweli.
Haswa hewa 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 hewa. Hebu leteni habari za huyu mama hapa. Ehe. Ala. Ehe. Dunia hii dunia usilolijua mama litakusumbua sana.
Mhm. Naam.
Wewe mama umeletwa hapa, una matatizo ya kijana wako wa kiume.
Mm. Ni kweli.
Tena naambiwa hapa anasumbuliwa akili, anahangaishwa akili na mke wake huyu. Ehe. Tena amemkalia huyu mumewe hasa.
Ah. Ah.
Amemkalia na amemviringa.
Mhm.
Huyu mke anafanya mambo makubwa hapo nyumbani hata ambayo hayasemeki. Ni kweli au si kweli haya?
Ni kweli, mi mwenyewe niliyaona hivi hivi na macho. Ah, huyu mwanamke amemfanya nini mwanangu? Amempa kitu gani jamani? Ha?
Halo Maya.
Mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu, habari za huko?
Salama mama, sijui za huko. Sikiza mama, nishaongea na John na ashakubali kuhusu ile story ile kiwanja. Kwa hivyo wewe fanya bidii ututafutie hicho kiwanja tujengewe nyumba.
Hata sitie wasiwasi mwanangu, viwanja vitele huku. Fanya uje naye apate kuchagua.
Sawa mama, mimi nitafanya bidii nije naye hivi karibuni atujenge hiyo nyumba kabla hajabadilisha mawazo.
Fanya bidii mwanangu. Wacha mimi nami nianze kupika hivi, natoka kunini.
Ah, mama usijali. Ha? Maana hiyo nyumba tukishajengewa atatuwekea jiko la stima, itakuwa hakuna tena stori za kutafuta kuni. Sawa mama.
Haya mwanangu, Mungu akujalie.
Mtoto wako ukisema naye anaingia na huku anatoka upande wa pili, lakini bibi yake akisema ndio maneno yanazingatiwa, maneno yanapendwa, maneno yanaandamwa. Kwa sababu nini? Amechukuliwa mwanawe na akaenda kwa mahali na akafungiwa.
Mhm. Ah.
Amefungiwa huyu na mpaka tumfungue.
Aha. Mm.
Tukimfungua ndio akili zitarudi. Ufanye bidii sana, bidii tena.
Aha. Aha.
Angalia, pana kitu atafanyiwa.
Haya, niambie babu sasa. Aha.
Hichi kitu kikifanyika mtastaajabu, na hiyo itakuwa too late.
Ah.
Basi basi, sawa sawa, barabara. Mama,
Mm.
hapa patakiwa mbuzi wa kumfungulia huyo mwana,
Aha. Mhm.
huku dume la kumfanya mwanawe awike,
Sawa.
huku mweupe wa kumyeyusha huyu mwanamke, kwa sababu nyota ya huyu bibi
Mhm. Mm.
ni kali, inamchoma mwanayo sana na imemzidi nguvu.
Ah. Ah.
Inamchoma na imemvunja nguvu sasa mpaka tumfungue.
Aha. Mm.
Tukimfungua ndio akili zitarudi.
Aha. Sasa nikitafuta hawa mbuzi, kuku na ile ada yako wewe, yote pamoja ni gharama pesa ngapi?
Ada Na kila kitu ni 20,000.
Basi asante. Mimi nitakwenda mjini kwenda kufuata hizo pesa. Sawa babu, asante. Wacha niende.
Ufanye hima, ufanye bidii.
Sawa, nimesikia babu. Asante babu Machupa.
Langu la chuoni naitwa mimi dare, kama wewe huamini.
Wow. This is unbelievable. Huh? Kumbe maisha yanaweza kuwa tamu namna hii. Can't happen. I can't believe this is happening. Wow. Thank God.
Inaonekana damu zenu zimependana sana nyinyi.
Sana.
Eh.
Sasa Joseph, leo mimi nimewapikia, lakini kesho mpishi atakuwa Bikachi. Sawa Kachi? Sawa, haina neno. Hiki ni chenu.
Asante.
Joseph, huyu msichana ni mzuri sana. Nadhani ni yule malkia uliyekuwa ukimsubiri kwa muda mrefu.
Ah, wacha bwana.
Kweli? Na ukizubaa hapo, sioni kama utapata kwingine.
Ah, sawa.
Aya, mimi narudi.
Haya, sawa. Asante. Haya. Karibu.
Aya, sawa.
Hey, vipi baby?
Poa.
Umeshindaje?
Poa. Uliza mumeshindaje, si umeshindaje. Yaani uone tuko wawili.
Sawa basi. Mumeshindaje? Ai! Mumeshindaje?
Mbona leo umerudi mapema hivyo? Imagine hata sijatayarisha chakula.
Ah, hata usijisumbue. Wacha niende nikapate shower and then we go out tukale out.
Sawa.
Wajua pia kaka kanafaa kujua jiji sasa.
Okay, sasa haina shida.
Sawa basi, wacha niingie shower then we go.
Okay.
Sema bro. Vipi? Niambie mzee. Mbona onekana una mawazo mengi?
Masaibu. Hiyo ni yale yale mambo ambayo yalikuwa nikiwa na Rahab. Sasa ndio bado yako na Maya. Hatujapata mtoto mpaka sasa. Alafu sasa isitoshe mama sasa ndio ametia pressure. Nataka nimwache Maya. Mi siwezi muacha Maya, Maya nampenda. Sijui nifanye nini.
Jo. Unajua suala la mtoto ni Mungu kupenda. Jaribu kuongea na mama tu akupe wakati. Mimi na imani mtoto atapatikana. Alafu simwache Maya. Maya ni mke mzuri sana.
I know.
Yaani ukimwacha Maya itakuwa umeacha kitu cha thamani sana.
Leo. Mimi naomba unifanyie favor.
Sawa. Favor gani?
Naomba umtongoze Maya upate naye mtoto. Nataka nikulipa nitakulipa.
Jo. Jo, maneno gani ambayo ananiambia? Ha? Maya ni mke wako yule.
Sikiza Leo. Mimi najua hili ni swala gumu. Lakini please Naomba unifanyie favor. Leo, afadhali Maya apate mtoto na wewe kuliko apate na mtu mwingine yeyote. I won't be able to bear that. Leo, sikiza. Mi najua hili ni jambo gumu, lakini nimesukumwa mpaka ukutani. Ha? I have no other option. Nifanye nini? Ha? Nifanye nini? Please, as a friend, naomba nifanyie favor, please.
Sasa rafiki yangu Anji, utajificha mpaka lini? Hata kama maskini huwezi fanya kazi yoyote, we na ndani na ndani na wewe. Angalia sasa, ingekuwa utasaidiana kufanya kazi ama watoka toka hapo nje kijijini watembea tembea, lakini umekaa ndani tu, wafikiri itakuwaje? Pesa yenyewe uliopewa si pesa maana imeisha.
Nakwambia Thabi, mimi mwenyewe najuta, tena najuta sana. Nimemuua msichana wenyewe bila hata hatia yoyote. Tena pesa yenyewe niliyopewa hivi sasa imeisha, hatujui tutakula nini. Mimi naona suluhisho nini, mpigie huyu mama aniongeze pesa, bila hivyo naona.
Sikiza nikwambie, kujificha si dawa, kujificha ni kubaya. Mi naona afadhali uende ukajisalimishe. Ukishajisalimisha wataamua sasa kama utahukumiwa kufungwa miaka 10, miaka 20, lakini ukitoka utakuwa uko uhuru kuliko umekaa tu ndani saa hizi umejifungia. Utajifungia mpaka miaka mingapi?
Enyewe, lakini naona una wazo zuri. Mimi itabidi nimpigie kwanza anitumie hizo pesa ifike hapo kesho. Asiponitumia mimi nitaenda mwenyewe mpaka polisi, niende nikawaelezea ukweli wote. Najua basi kama ni kufungwa tutafungwa sote, na miaka yangu ikiisha nitarudi niwe huru, nije nifanye kazi zangu, niendelee na maisha yangu. Yeye ndo atakayepata shida, hajazoea maisha ya jela. Mimi jela mimi nishakuonja na kujua utamu wake. Sasa yeye maisha yake ya raha akienda jela kutamshinda, lakini mimi itabidi ningoje hapa mpaka kesho. Asiponitumia kesho, basi niende nikaripoti kwa polisi, niwaambie ukweli wangu. Maanake naona tukiendelea hivi bana tutakufa njaa. Nikimaliza miaka yangu nirudi nyumbani niwe huru, nifanye shughuli zangu. Nakwambia mimi namwambia asipotuma hivi leo atakiona cha moto. Naenda, nimeamua.
Hariri wangu, I loved you so much. I still love you. We sacrificed a lot. Tumepitia mengi. Nikakosana na wazazi wangu just to be with you. Lakini saizi hatuko tena pamoja. Maskini hata sijui uko wapi. I miss you so much. Wish you were here. But life has to continue. I have to move on. I hope you are happy and safe where you are. I wish you all the best. I hope you understand. Mimi namuwasaidia tu kuwafurahisha wazazi wangu. Mi simpendi. Mi nakupenda wewe.
Sorry, but I have to forget you. I'm so sorry. Goodbye. Saida, I need to know her well. Hata kama tumeharakishwa tuoane, there's so much about her I do not know. Kuishi na mtu na hamujuani vizuri. Let me just do it for my parents.
By the way, baby, thank you for the evening.
Yes.
The dinner was lovely.
You're most welcome, baby.
Oh, kabla nisahau, mama amesema kuhusu ile ishu ya viwanja, hata tusitie shaka kwa sababu viwanja ni vingi, ni sisi wenyewe twende tuchague ambacho tunakitaka.
By the way, I was about to tell you.
What?
Kuna emergency fulani imetokea.
What?
Yeah, kuna emergency.
What emergency?
Yeah. Kwa hivyo itabidi hii issue tui postpone ni sort out hiyo ingine first zetu.
What emergency? Kuna mtu kwenu amekufa ama nyumba yenu imechomeka? What emergency, Joe?
Maya, Maya. It's not like we are canceling everything. Tuna postpone tu and then nikimaliza hiyo tutaendelea na plan zetu. Huh? Don't spoil our evening.
Joe, you make me sick.
Halo.
Halo. We Anji, una shida gani lakini? Kwa nini kunitibua?
Sikia mama, mimi ninavyokuambia sina hata shilingi. Zile pesa ulizonipatia zote zimeisha, hivi sina hata chakula cha kula, na nje siwezi kutoka, naogopa naweza shikwa. Sasa mimi nitafanya nini?
Ikiwa ni pesa yako, mimi nilikutumia pesa yako yote. Nishakupa pesa yako tukamalizana. Nini tena wataka kutoka kwangu? Sasa sikiza. Mimi nakupromise kesho nitakutumia pesa. Na baada ya hizo pesa sitaki tena kusumbuliwa, na kisha unisubiri mimi ndio nitakwambia what to do next. Wasikia?
Ni sawa mama, mimi nangoja unitumie hiyo pesa, na usikose tafadhali, nitumie sababu naingoja sana. Sina lolote mimi ninavyokuambia hivi, sina hata chakula na niko ndani, ninaogopa kutoka hata nje. Sasa tafadhali fanya bidii unitumie.
Nakwambia nitakutumia.
What is it, huh? Mbona umegeuza sura all of a sudden? What is it? Come on.
Joe, lakini mbona unapenda kunitesa hivi? Unajua wanitesa.
What do you mean, Maya? Nakutesa vipi? Mbona sikuelewi?
Sasa tumeplan vizuri, tuenda kuangalia kiwanja, mamangu ashatutayarishia kila kitu, all of a sudden una change plans. Kama uko siku nitesa nini?
Maya, nimekuambia tu kuna emergency imetokea. Wacha niende ni sote, alafu tutaendelea na plan zetu. What's wrong with that?
What emergency?
You know what you're saying is not true. I'm being very fair. Only that you don't want to be reasonable. Nimekwambia wacha niende ni deal na hii emergency first and then tuendelee na plan zetu. What's wrong with that?
Joe, please. I want you to tell me in clear terms. Hii project iko ama haiko?
No. No, no, no. I do not operate like that, Maya. And you know it so well. You do not give me ultimatums at all, at all, at all. Huh? Sasa, tuna deal na emergency kwanza, then plan zingine baadaye, period.
Sasa rafiki yangu Anji, mimi naona afadhali tukatafute vibarua, maanake huu mfereji uona hapa hautoi maji. Sasa twenzetu tutafute vibarua, hata kama mva kulima shamba tupate angalau pesa ya kula tu.
Tulia Tabi, sawa? Mimi nimekwambia leo yule mama lazima atanitumia pesa. So tulie, ungoja mwanzo atutumie.
Je, asipotuma tutakula nini leo?
Na je akituma, ni nani atakaenda zitoa huko? Sikia, mimi hapa kijijini naogopa kuzurura zurura kila mahali.
Naweza onekana huko alafu mtu akanishuku akaenda akasema nikaja nikashikwa.
Wewe una wasiwasi, mtu atakutambua yukujuaje wewe unkuja kwangu unkuja kivipi? Ama nani yuwajua kama umfanyao masanga huko kakimbia ukaja huko? Ha? Wewe una wasiwasi tu.
Lakini sasa mimi nawezaje toka hapa? Wewe nenda alafu mimi nitakuja tutoe hizo pesa ni nani uje na wewe tuandamane twende tukatoe hizo pesa.
Wewe usiwe na wasiwasi, mimi hata nende kwenye vibarua vyangu kuliko tuketi hapa sote tukose pesa za kula. Zikishatumwa hizo pesa utanipigia simu, tutakuja twende tukatoe. Usifanye wasiwasi. Lakini una uhakika hizo pesa zitatumwa? Maanake kama nikukupa pesa wewe ushamalizia kazi, angekuwa nikupa pesa zako, lakini yakupa pesa kidogo kidogo ama yakusaidia.
Amsaidia nani? Hanisaidii. Hiyo ilikuwa ni biashara na biashara yake nimeifanya nikaimaliza. Kwa hiyo hiyo kazi lazima nilipe pesa yangu mimi. Hata yenyewe imeisha sasa, hatuna lolote. Sasa yule mama lazima leo anitumie pesa ili tupate hizo pesa ndo tupate kutumia hapa nyumbani.
Haya basi, mimi naenda, akikutumia utanipigia. Nije nikatoe.
Ni sawa.
Mama lakini mbona mwanikoroga?
Sikukuchanganya baba, ni umuhimu ukafanyiwe, manake hii ni mtego. Huu ni mtego ambao upo hapa wafanyiwe. Usiende baba kwanza mpaka nitoke huko kwa mtaalamu, sawa?
Kwa hivyo sasa ulikuwa unatakaje?
Huyu mtaalamu ameniambia wataka na 20,000 ya mambo yote ya kununua vile vitu atakavyonunua na ada yake. 20,000 tu baba.
Mama, leo hutaisha vituko kabisa. Kwa hivyo wataka 20,000 sio?
Naam, na ameniambia atafanya mambo yake na huyu mkeo atakuwa hana sauti. Sauti yake itakuwa chini. Sawa baba?
Haya. Hizi ni 25,000.
Ehe.
20,000 ni za hiyo shughuli na 5,000 ni zako za mambo madogo madogo.
Asante mwanangu, asante, nimeshukuru.
Sawa, wacha basi twende nikusindikize.
Sawa baba, hutajuta.
Sawa, kama hivyo ndivyo unavyonihakikishia haina neno. Sasa mama, wewe nenda kashughulikie hilo swala, alafu utanifahamisha baadaye.
Ni sawa, nitafanya bidii zangu zote, maanake yule mtaalamu ni mtu anayetambulikana sana kule kijijini. Na kitu chengine mwanangu Jo, nakusisitiza tena sana, usiende kule katu, usiende sawa, kwenda kujenga huko kwa kina Maya.
Sawa.
Ah, mwanangu.
Ma.
Naam.
Come on.
Marhaba mwanangu, hali yako?
Ah, nashukuru.
Ah, vyema, vizuri.
Ah, kilichokuleta huku jamani mpaka nyumbani hujafika.
Na wala sitofika, ni dharura ndio ilenileta. Hata hivi narudi huko huko kijijini. Sawa, twende unisindikize mwanangu.
Popote nyumbani ufiki.
La hasha.
Haya, twende. Bibi naja.
Sasa.
Basi ni kama vile tulivyoongea.
Sawa sawa mama.
Sawa. Ah, mwanangu we Maya, ni jambo la dharura sana limetokea kule kijijini, ndio ukaniona nikaja mbio na kurudi. Usione vibaya lakini mama.
Ndio maana mimi nashangaa dharura dharura. Nashindwa ama mimi sifai kujua jamani. Ha?
Ah, kwa nini hufai kujua? Wafaa sana kujua mama. Lakini dharura yenyewe ni kesi ya mashamba iliyoko kijijini. Na unajua kesi ya mashamba vile ilivyo na uzito. Sasa ni lazima tuyashughulikie haya ili kwamba Joe apate mahali shamba awe anapaita pake.
Hilo si wazo baya mama. Kwa sababu pia sisi tulikuwa tumepanga tuenda kwetu kijijini tukanunue kiwanja tujenge nyumba.
Mama, mi ningekusihi muache kwanza hayo, tuyashughulikie haya leo usoni ili tupate kuyamaliza. Yakiisha basi amweza kufanya hayo yenu. Sawa? Haya.
Haya, safari njema.
Haya, asante, baki salama eh?
Ah, salimia.
Haya.
Baby,
Yep.
hivi ni dharura gani ambayo ulikuwa unaongea na mama?
Kusema kweli hata sikumbuki. Sikumbuki kabisa chenye alikuwa yasema, lakini hizo ni issue zake, wacha ende akazisort. Leo kuna mambo mengine mimi hata huwa sitaki kuyajua.
Kama yeye kwake ni muhimu, basi wacha akajisort mwenyewe.
Ya kwa sababu najaribu kuangalia hizo dharura za kwenu na hii issue yetu ya connect vipi.
What do you mean, Maya? Are you trying to question my judgment?
No, me I'm not questioning your judgment. I'm just wondering.
Wondering what? Kuna lipi la kushangaa hapa? Nimekuambia kuna mambo ambayo anaenda kusort. Simple. Unajua tatizo lako wewe Maya ni kwamba unapenda kuleta issues ambazo hazipo.
Joe, I'm just trying to wonder and I'm just trying to see the connection between dharura ya kwenu na hizi issues zetu. Eh? Kwa sababu sisi tumepanga vizuri. Eh? Nishampigia mama, asha confirm kuwa viwanja viko. Sasa una expect nimwambie nini? So hii dharura yenu itakuwaje vipi kila kitu chetu tukiweke kando kwa kuwa kumetokea dharura? So that means anything that happens on the side of your family ipatiwe kipaumbele, msort out issues zenu ndio hao wengine maisha yaendelee.
Haya mambo ni madogo sana, sawa eh? Ubaya wako wewe wapenda tuzozane kila wakati juu ya mambo ambayo hayana maana yoyote eh? Nimesema issues za familia yetu kwanza tutazisort.
Okay. Since kwenu kumetokea dharura, sitaki semekane oh sijui nini hakutukusort kwa sababu Maya alikataa. Nenda kasort kwenu. Wacha mimi niende kijijini nikaangalia hivyo viwanja. Nikishakipenda nitakwambia ni kipi uje ukilipie. Sawa?
No. No, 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 no. Sikiza Maya, you don't give me ultimatums.
And I'm not giving you ultimatums. Joe, you leave me no choice. So kwenu ni muhimu, wacha na mimi nikasort kwetu.
I'll think about it.
There is nothing to think about. I'm going.
I said I'll think about it.
Okay. Tutaonana kijijini.
Onyesha.
Maruani songa mbele na akija kutoka mondani.
Hodi huku wenyewe huku mko?
Wenyewe tuko.
Ah, sawa.
Piteni, piteni, karibuni. Maruani salama, nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Habari za hapa mzee Mwachupa?
Songa mbele Maruani, songa mbele, alokuja ni mwana wa mene. Maruani songa mbele. Habari ya siku nyingi.
Ah, nzuri.
Hawa watu wangu tangu alfajiri waniambia yule mama atakuja. Kwa ajili hiyo basi nami nikatayarisha vitu vyako vyote vile.
Ehe. Hata hivi unavyoniona nimetoka mjini na nimefulilizia huku huku kwako moja kwa moja, manake hao nilioyaona huko ya mwele ya Mwenyezi Mungu.
Sasa umeniamini, umenikubali. Na nilikwambia mwanawe amepelekwa pangoni. Yule bibi usiku na vituko chungu nzima, simuone vile. Nakwambia vitu vya kazi vyote viko tayari, lobaki ni kutoa zile pesa mbele.
Kama pesa niko nazo, nimekuja nazo. Nimepewa.
Tete linoti, tete lunjwele, tete. Mama, kazi yako tufanye usiku.
Aha.
Na leo sitolala kabisa kwa uzito wa kazi hii.
Aha.
Lakini bila shaka kesho uje uchukue dawa ukamwage huko nyumbani kwa mwanawe.
Mhm. Mhm.
Alafu takuja niambia.
Mhm.
Ushamwona kuku wa kideri? Basi kuku wa kideri maisha yake kama hujaona nitakueleza. Na hivyo ndivyo ambavyo atakuwa mkaza mwanawe. Atakuwa nyui au hana la kusema na hatosema kabisa.
Aha.
Alafu naye mume naye
Mhm.
ataanza kuwika.
Mhm.
Atawika asubuhi na jioni atawika.
Mhm.
Alafu utakuja nipa mkono.
Mhm.
Unipe asante.
Sawa.
Uniambie asante kwa sababu mwanao alikuwa yuenda na maji.
Basi hata hivyo ati aenda mjengea nyumba huyo nani Maya huko kwao. Eh? Mimi nasikia uchungu, uchungu sana.
Nakwambia hayo yasikutie wasiwasi na mama, wewe nenda katulie, utaona mabadiliko mapya sasa hivi
Sawa.
kabisa.
Sasa nije kama wakati gani hapo kesho majaliwa?
Nyakati za alasiri njoo, ukija kila kitu kiko tayari, uchukua dawa zako.
Sawa. Tuombe Mungu basi.
Usisahau.
Sawa mzee Mwachupa.
Shadia? Shadia? Hebu njoo. Vipi? Babako ushamtengezea pudding yake?
Ah, nimesahau.
Hebu nipe kile kitambaa.
Nasahau kabisa.
Sasa fanya hivi. Hala hala mtengezee babako pudding, maanake ndio aloagizia mwenyewe. Ukimaliza uitie kwenye freezer ili ipate baridi na haraka. Sawa?
Sawa, basi wacha nikaitengeneze sasa hivi.
Right away.
Ah, sasa hizi
Ah, salama tu.
nasubiri simu kutoka saa zile mpaka saa hizi jioni ishaingia. Mbona hukunipigia?
Nisikwambie dadangu, nimempigia huyu mwanamke na akaniambia kuwa atanitumia, lakini mpaka sasa hivi bado hajanitumia pesa yoyote.
Sikukwambia mimi. Twende ukatafute vibarua tupate cha kukila leo. Ungekuwa nakusikiza wewe fikiri tungefanyaje?
Huyu mwanamke leo ameniboa, yani si kawaida yake huyu mama.
Kutafuta vibarua. Ah, basi twende tukapike, nakuja na tamata hizi na samaki.
Naona message. Ah. Halo. Halo mama, nimepata.
Na baada ya hiyo pesa usijaribu kunisumbua tena. Wasikia wewe Anji?
Sawa madha, nimesikia. Tabi, nakwambia pesa zimeingia bana. Wacha leo twende tukajitreat, twende tukanunue kuku, tuje tule vizuri. Kwani umbeba nini hapo?
Hiyo pesa itafaa siku nyingine. Leo nishanunua samaki na tamata, twende tukapikie sima na samaki tule.
Samaki mpango gani? Samaki mpango gani? Tule kuku naye bana leo.
Hizo pesa pia kesho siku zitafaa.
Sasa alafu zikipotea humo ndani.
Ya leo haziwezi potea.
Ah, huyu madha ni chori, mimi namjua huyu madha.
Zishatumwa hizo. Twende tukapike.
Ah, poa basi twende.
Jinga type.
Nani anayemghadhabisha mke wangu wakati huu wa harusi ya Harun? Kama ndeni mke wangu, si nikulipie?
Ha. Mume wangu, hii dunia. Huyu ni msichana. Tulisoma naye zamani hizo. Sasa juzi nikakutana naye. Nilipokutana naye alikoko vibaya hoi, akanielezea shida zake zote za akhera na za dunia. Nikamwambia watu husaidiana, hakuna neno, mimi nitakusaidia. Ushaelewa? Sasa inkuwa ni kero, utafikiri you want die.
Nipa namba yake mimi nimtumie senti sasa hivi.
Ah.
Na senti hapo kwenye simu.
Mume wangu. Ha, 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 no. Siwezi kukupa namba yake mtumie.
Lete tumpe bwana, atakusumbua huyu.
Huyu ni rafiki yangu mimi, niache mwenyewe nitamalizana naye mimi mwenyewe. Tena wewe ni mume wangu, kwa nini umtumie yeye pesa? Itakuwa kero kwako. Wewe acha na mimi nitamalizana na yeye.
Ha? As you wish.
Angie, you can't make my life miserable. Kabisa.
Harun. Babe. Babe. Harun. Harun.
Hey.
Ah, bana siuitikie.
Sorry, nilikuwa huko nini nafanya usafi.
Mambo.
Poa sana, niambie.
Poa tu.
Shughuli vipi?
Ah, hizo shughuli nakwambia hata zaniumisha kichwa.
Kwa nini tena?
Si wazazi wangu wana lazima hii harusi iwe kubwa, sijui shangazi aitwe, wajomba, macousins. Yaani ni mchoka.
Mimi si niliwaambia nataka mfanye harusi ndogo, eh? Close family and friends only. Sasa hiyo mambo tena kualika watu wote, hiyo budget yote na mimi sina pesa itakuwaje? Si yenye kwanza bado tunataka kuanza maisha, ha? Ah. Well, on a positive note. Wazazi wangu wanataka tuame hapa tuende kwa nyumba mpya. Mi sijui what's your take?
Ah, manze, that will be a good idea. Maanake hapa umepitia shida mob. At least pia sisi tuishi kama binadamu wengine. Ah.
Okay, hiyo ni sawa, nitawaeleza.
I hope hiyo nyumba it will be much better than this.
Definitely nyumba mpya.
Ah, sawa, haina shida.
Alafu Saida, kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kuuliza. Na please usikasirike.
Ah, wajua siku hizi ukishaanza kuongea hivyo wanitia wasiwasi. Kuna nini tena?
Okay. Nilikuwa nataka kujua kama wajijua hali yako ya kiafya. Because sometimes watu wana inherit kutoka kwa family like sukari, pumu.
Harun, shida yako nini lakini wewe?
Yaani una mimi ni mgonjwa, ha?
Si hivyo.
Sasa tutaconcentrate na mambo ya harusi ama utaanza kuleta mambo mimi ni mgonjwa? Ukiniangalia mimi nakaa mgonjwa.
Wajua watu wakianza kuishi pamoja ni lazima wajuane.
Ah, hakuna cha hivyo bana. Wewe saa zingine hata sijui ongea. Unajua mimi nimechoka na maswali yako mengi. Sijui nimechoka bana. Are you interested in this marriage or not? Ha?
Ingia. Karibu.
Asante.
Naam. Usaidieje?
Inatokea kwenye ofisi ya nyumba.
Naam.
Nimeleta barua ya Joy. Na nimeulizia kote huko, nimeambiwa Joy ni wewe.
Ni kweli mimi ndio Joe. Lakini nyumba unaizungumzia ni nyumba gani? Kwa sababu nyumba ambayo mimi nataka kununua hata kuiona sijaiona. Ha? Nashindwa mbona mwanifuatafuata sana juu ya hiyo issue.
Mimi sijui. Nafikiri soma hii barua utapata maelezo zaidi.
Oh, ni lizi imekwisha. Sioni kama hii ni shida kwa sababu ninavyofahamu ni kwamba mtanipatia muda niweze kujisort ndio mchukue nyumba yenu.
Oh, bosi ofisini wamesema hawataongeza muda zaidi. Na wameniambia uhame na mwisho wa kuishi katika nyumba hii ile ni wiki hii.
Must be joking. Yaani mwatarajia nitajisort vipi within a week? Huh? Are you guys serious?
Nafikiri hayo mengine mtaongea na ofisi. Ndiyo mimi nimeleta barua na imefika kwako, kunaona nimekukabidhi. Kazi yangu imeishia hapa.
Sawa. Mimi nitaelewana na ofisi yenu. Ni stress tu. Hello. Yes, agent. Aya, ni mimi. Sasa, can I see you urgently please? Tafadhali, ni swala muhimu sana tena urgent sana. Ya, ni kuhusu ile issue ya nyumba tuliongea. Sawa basi, mimi naweza kuja ofisini kwako sasa hivi. Okay. Sawa, thank you.
Mwanangu Maya, ukuja. Karibu mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba. Kupokee mzigo mwanangu.
Asante.
Mbona uko peke yako lakini? Mwenzio yu wapi? Mwanangu. Mimba imekuwa kubwa mwanangu. Wapendeza na ujauzito wako.
Ma, asante.
Karibu mwanangu.
Hata leo ilikuwa nije na Joe. Lakini mara ghafla mamake akatokea. Sijui kuna dharura huko nyumbani kwao. Nikasema hapa. Mimi nikamwambia basi wewe baki. Suluhisha hiyo dharura ya kwenu. Wacha mimi niende nikaangalia hivyo viwanja, nikipata ninachokipenda nitakwambia uje ukilipie. Maana mimi nimeona hapa mama huyu Joy anifanya mpumbavu. Kila ninavyojaribu kumsukuma nifanye nayotaka, hakosi kutoa visababu. Ngaona hapa mimi ndo nitaonekana mpumbavu. Ndio maana niona niko hapa.
Haswa mwanangu, wajua nyumba ni muhimu sana. Kwa hivyo wewe fanya lolote liwalo, lakini akujengee nyumba mwanangu. Utashika mti gani ukiwa umezeeka mwanangu?
Hapo sasa.
Mwanangu, hapo nakuunga mkono mimi. Lakini Joe ana shida gani?
Mama hana shida yoyote. Shida ni hao watu wa kwao. Mimi mama hata sijui niliwafanya nini wale watu. Wananichukia. Mwanzo huyo dadake Lilian. Haya ya mimi na yeye ni pamba na moto. Yaani kutoka tumekosana shule basi mpaka leo ameweka kisasi. Mpaka leo hivi. Sasa ndo nasema basi kama ni hivyo anionea wivu jamani. Basi pia wewe nenda kaolewe.
Tafuta mume akujengee, maana mimi hapa sitaki. Wacha nije, nikishapata hicho kiwanja nimwambie kiwanja ndo hichi, aje akilipie.
Kweli, ni kweli. Naona safari hii mwanangu umeanza kukomaa ndipo.
Maana sipokomaa, watoto ndo wao washaanza kuja. Nikizubaa alafu ndo kushakucha hivi eti. Jua lishachomoza.
Hapo kweli. Basi karibu ndani tupumzike kidogo ndio twende tukaangalie mwenye kiwanja.
Haina shida. Hilo ndo lilonileta.
Karibu.
Habari ya leo.
Karibu. Asante. Karibu.
Asante sana.
Naona ushafanya uamuzi.
Yeah.
Niambie, sasa unataka nyumba ya aina gani?
Naona ungenionyesha tena zile nyumba ili niweze kuchagua. Yeah.
Hii hapa ni milioni 4.
Okay.
Tena nzuri sana.
Okay.
I recommend you take this one. Hii iko sehemu za Nyali na ni 4 bedroom. Na uko na compound yako na ni nzuri kwa mtu ambaye yuko na familia kwa sababu inakupatia privacy yako wewe na familia yako.
I think this is ideal, eh?
Yeah.
Well, my wife is expecting very soon.
Wow.
So hii naona itatutosha.
Okay.
Yeah.
Isitoshe, anaiuza as it is at no extra charges.
Okay.
Yeah. Bosi, una bahati. Wajua anaiuza haraka kwa vile anataka kusafiri.
Okay.
Yeah, tena anaiuza at a good price.
I think I can get some financing from the bank, eh? So hii nitaichukua.
Okay.
Sijui kama sasa hivi tunaweza andamana twende tukaione.
Sawa, haina shida.
Mama niko huku. Karibu ma. Shamo.
Habari, marhaba, habari za hapa mama?
Nzuri ma, karibu.
Hewa. Ndio sasa wadondoa mchele mama. Hata huko ukiolewa itakuwaje? Hebu niambie, utakaa kweli kwa mumeo mama?
Ma, nilikuwa nakungojea ufike kwanza sababu nilikuwa sijui kama utakuja leo ama kesho. Sasa nikasema nikungoja ufike kwanza afu ndio tuanze kupika. Lakini huko tokako kakangu na huyo shetani wake wa jambo.
Hawajambo. Ila safari hii sikushukia huko kwake, eh? Nimelala kwa mjomba wako. Huyo kakako na mkewe nimeonana nao ofisini kwake.
Ofisini? Yaani hivi pia mwanamke alikuwa ofisini? Yaani ankosa adabu mpaka yamfuata kakangu ofisini. Kisa?
Ni ile mimba nafikiria tu. Wajua imeshakuwa kubwa sasa. Hata hivi karibuni nitaitwa nyanya, nitapata mjukuu. Mwenyezi Mungu ampe salama au mkaza mwanangu azae salama wa salmin. Lakini huyu kakako mbona yuko mashakani?
Eh?
Manake huyu mwanamke ana njama mbaya sana.
Kwa nini ma?
Hata hivi unionavyo, nimetoka moja kwa moja huko kwa mzee nani Mwachupa. Akaenda akanambia atanipa dawa ili ya kumzima huyu mwanamke, nyota yake iteremshwe chini.
Kwa nini unasema hivyo mama?
Awe hana hata sauti. Wewe fikiria, mimi ninatoka huko nyumbani huko mjini, kakako atakamjengea nyumba Maya huko kwao.
Je, yashakuwa hivi ma. Nilikwambia huyo mwanamke si mtu mzuri, mkaniona mimi ni mbaya hivi. Jioneni.
Lakini yote hayo yatakwisha. Mzee Machupa ananiambia atafanya mbinu zake, nyota yake itateremshwa, huyu mtoto wa kike atakuwa kana bubu pale nyumbani. Yote haya tutayamaliza.
Lakini hata hivyo ma, jo mpaka ambiwe kweli. Atakaje na mwanamke yomzidi akili, eh? Mimi nakwambia ma, huyo mtoto akizaliwa nataka nimwangalie vizuri, eh? Kama atakuwa mweupe kama kakangu ama atakuwa mweusi. Na kama atakuwa si wa kakangu, mimi nitamtoa nje yule mwanamke na mtaamini.
Lilian, usiwe na dhamira mbaya kama hiyo tafadhali. We wacha mtoto azaliwe, kisha ukweli utabainika. Maanake daima dawama siku zote palipo na ukweli urongo hujitenga.
Ma, mimi nataka Wakati huu mimi ndio nitaenda huko mjini nipatie hizo dawa na maagizo yake, eh? Niyapeleke mimi huko nyumbani kwa Joe.
Lakini Lilian, sije ukaenda ukayavuruga hayo mambo eh? Maanake nakujua wewe na hizo hamaki zako. Una hamaki sana mama.
Mimi nakwambia wakati huu Maya atanijua, atanitambua.
Haya, sawa. Maliza maliza ukabandike hicho chakula haraka, maanake jioni jua hilo lataka kuteremka kushuka.
Sawa mama. Maya atanitambua wakati huu.
Joseph, hujambo?
Ah, sijambo, vipi?
Salama.
Karibu.
Huyo mrembo yuko?
Eh, yupo, pita tu utamwona kule mbele yupo. Ah.
Kachi. Naona uko na kazi kweli.
Sema.
Nilikuwa naona twende tukachote maji kwanza. Maana huwa yana shida.
Oh. Haya, sawa sawa basi. Ngoja. Acha nikachukue ndoo basi.
Kachukue ndoo twende.
Antoka wapi mtoto mrembo kama huyo? Ha? Tena amenifanya niwe mchangamfu kweli yani. Yaani sitaki aende kabisa yani. Ah, chochote kachotaka huyo mimi nampa kabisa. Yaani amenifanya mpaka sasa nataka kuoa.
Kachi. Yule mama yuatuangalia sana. Sijui kama amfahamu.
Simjui, labda wewe.
Yeye yuakamtwa mjini. Mimi marafiki zangu wote ni hamnazo.
Mimi simjui.
Sawa, twende.
Jamani, mimi naona vitu vyangu ama nini? Sile ni msichana ule wa Harun, sijui alisemekana amepotea. Alikuwa anaitwa nani vile? Hariri. Sasa yafanya nini huku? He. Na yule si ni yule msichana ambaye leo alimleta nyumbani akasema na mimba ya Joe. Kuna kitu kinaendelea hapa. Wacha niwafuate nijue wanaenda wapi.
Wow. This is lovely. Wow. Aha.
Yeah, kama nilivyokuambia, hii nyumba ni 4 bedroom na zote ni master entrance.
Yes. Mm-hmm. Uh-huh.
Huku as you can see the house is fully furnished.
Uh-huh.
Kama hukupenda hivi viti, vingine tunaweza tukaviondoa ukaweka vingine unavyovipenda.
No, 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 no. I like the furniture. In fact, I like everything in this house. You know, the curtains, the dining place, the wall unit. It's lovely. Awesome.
Ndio maana nikakuhakikishia kuwa utazipenda.
Ah.
Wajua ile siku ulipokuja ofisini ukaniambia nyumba unayoitaka na bajeti yako, nilijua hii bila shaka utaipenda.
Mm-hmm. You got it. Nimefurahia kila kitu.
Okay.
Yeah.
Hope wife wako ataipenda pia.
I know she will. Guaranteed. I know. Wow.
Okay.
This is nice.
Mambo na bank transaction tutaachia bankers wetu.
Mm-hmm. Or the credit reference.
Yeah.
Uh-huh.
I hope credit reference yako iko clean.
The good thing ni kwamba sijawahi chukua mkopo before.
Okay.
This will be my first. So I hope there'll be no issues.
Okay.
Yeah.
Okay. Okay.
Wow.
Sijui kama tunaweza tukarudi ofisini ndo tumalize hiyo transaction.
Yeah, sure.
Cause ukikawia nilete mteja mwingine hapa aone hii nyumba, najua ataipenda na ataichukua.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sawa sawa basi twende.
Niko hapa naja. Mmetumana na hawa watu wangu huko, wakamtoe mwanayo hapo alipotiwa hapo, lakini wakenda wakija rudi mikono mitupu. Naambia mbona ni hivi, kuna nini? Zikanipanda bwana, lakini kisha nikagundua kwamba huyu mwanamke hata si kazi yake peke yake, hata pana mkono wa mtu ambaye akishirikiana naye.
Ah. Mhm.
Nilipojua hayo basi zikanipanda bwana, nikapambana nao.
Mhm.
Hawaniwezi, hawaniwezi, kazi mama shaimaliza
Sawa. Mhm.
kabisa. Sasa kilichobaki, ona ino
Mm. Mhm. Eh.
hii nyembamba nyembamba
Mhm.
atatia kwenye chai.
Mhm.
Shona, akipika chai usiwe utafanya mwenye, utatia kwenye chai hino ya kufukiza usiku usiku hii.
Mm. Aha. Mhm. Mm. Ndiyo. Mhm.
Na hino pia ni usiku, wale jamaa kiingia ndani hao, wewe wavivia wapuliza hivi
Mm. Mm. Ni kweli, lakini mbona hii kazi naiona ngumu?
ya vipi ya vipi?
Nitaiweza kweli mimi? Amba adui atakuwa yuko pale. Eh?
Ha, we kumbe adui hatakuwapo. Adui utamsafirisha, utampa safari aondoke. Utafanya kazi zako kwa siku tatu makini kabisa.
Aha.
Akija kutoka huko atokako, akija tuona mambo yamebadilika tu kabisa. Usiwe na wasiwasi, usiogope kabisa. Huyu tushamaliza nguvu zake kabisa. Na ukienda huko ukimkuta adui bado yuko, njoo niambie, nichukue hivi vifaa hivi uganga nikauchupililie mbali na kurudishia zote pesa zako.
Ah. Aha.
Na mimi hii mambo ya uganga sitaki tena, tafute kazi mfanye huko.
Haya, asante. Wacha tuombe Mungu basi.
Salama nenda, lakini usifanye wasiwasi, usifanye uoga. Huyu mtu nguvu zake tushazimaliza bwana. Wewe hujui chupa machupa.
Hapa ni kitu gani mimi nataka geni akija une nyumba ya ng'ara. We Farida, hebu panga hicho kidude ukipange vizuri hapa.
Mama, sikiko sawa hichi hapa.
Mke wangu. Kweli kazi mmeifanya. Nyumba ya nzuri namna hii.
Kabisa.
Vipi? Kila kitu tayari?
Nakwambia kila kitu tayari.
Chakula sawa, sio?
Kila kitu kiko sawa, tungoja hao wageni waje tu.
Halo? Iqbal. Mshafika sio? Okay. Acha naja kuwachukua kwa funda mlango sasa hivi. Mke wangu, hawa wageni washakuja.
Sawa. Haya. Nendeni ndani, mwende mkapange pange huko. Saida, nenda huko ndani mkatie vyakula kwenye sahani, alafu ndio ukajipake poda ile jasho litoke huko sasa.
Karibuni. Karibuni. Karibuni, karibuni.
Bi Yasmini. Salama, hali yako? Nashukuru ama kweli wapokea wageni kabisa. Lazima ujishaue shaue. Karibuni jamani.
Haya, asante, asante, asante. Bismillah. Je, huyu shangazi kina Saida wapi?
Uko ndani moja
Namna gani mke wangu bwana?
Naam,
Wallahi alhamdulillah. Vipi habari ya majukumu? Maanake kidogo ni kisafa kidogo.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah.
Naam,
Karibuni bwana.
sisi tushakaribia. Nafikiri ujumbe huu Yakub si mgeni, lakini kabla ya masala yote, hebu chetu hapa kwako bwana.
Bwana. Wewe ndio mgeni, taka tupate baraka zako bwana. Haya, sawa sawa. Haya.
Pakurudi hivi, eh? Ndio kiwanja nilikuwa nakwambia. Mimi naona kiwanja kitakufaa zaidi. Utajenga nyumba yako kubwa, uweke milango ya kukodisha, au mwenyewe pia utafanya biashara hapo. Kuna leo na kesho mwanangu. Na pia kutabakia mahali utaweza kulima, ukapanda panda maboga yako au mifugo yako. Waonaje mwanangu?
Ah, mama, kusema kweli hichi kiwanja mimi nimekipenda. Eh? Ni kikubwa na kiko barabarani vile vile ambavyo ulikuwa unataka, kiko barabarani kabisa. Sasa basi hapa kilichobaki ni nimpigie Joe simu nimwambie kiwanja nishapata, aje akilipie mara moja, maana sitaki abadilishe mawazo yake.
Mimi naona ungeacha nikaonana na mwenye kiwanja mwanzo, alafu ndio ukampigia baadaye. Baada ya kushajua bei atatufanyia ngapi, alafu ndio mpigie pamoja ujue hesabu yote kamili. Maana usipojenga sasa mwanangu, utajenga tena.
Swala tulokuja nalo hapa au ujumbe huu unaouona si swala geni katika mashikio yetu, ni kama kuendeleza au kuja kutanguliza zile ada ndogo ndogo kwa minajili ya maharusi wetu hawa wawili. Bwana Sadik, ukimpa mzigo kuhakikisha yeye anaweka
Unakulia kabisa bwana.
kutokana na yale maagano tulikuwa tumeagana, amana yako ndio hii.
Asante. Asante.
Nimekutanganyia kila kitu hapa, kilemba, masiva, kifunga mlango, kama tulivyokuwa tumeagana, laki yako moja ndio hii.
Inshallah. Asante.
Sasa masala ya mahari, hawa maharusi walishasikizana na inshallah kabla ya ndoa tutakuwa tushakamilisha kila kitu.
Hakuna wasiwasi.
Uradhi ndugu yangu.
Wallahi alfu mara, alfu mara. Haya, mke wangu, amana ya watoto wetu hiyo. Eh? Haya. Inshallah.
Nashukuru. Sasa acha na mimi nimkabidhi shangazi.
Shime na harusi yetu jamani.
Ama dadangu, una kusema lingine lolote? Wajua.
Sasa hesabu bwana.
Bwana, kuhusu mahesabu.
Hizi senti.
Bwana, mimi na wewe tutoka mbali bwana.
Kweli.
Kwanza tuko hivi alhamdulillah. Kwa hivyo kwa tukuaminiana wakati huo basi itakuwa ni hatari namna hiyo.
Kweli.
Tosha bwana, naweza kujihesabu hizo. Siko sawa kabisa.
Haya, nafikiri kitu kitakachofuata sasa labda ni tarehe ya ndoa.
Naam. Ni naona hapo siku ya kutoa siku, naona ni nyinyi watu.
Tarehe nitakupa yako.
Ya inshallah.
Lakini Harun amtaka mke hata hivi sasa.
Naam.
Lakini ujumbe huu tulipopeleka nyumbani, wajua tena jamaa, watu walipokaa kikao ikabidi tuvute hatua kidogo. Sasa harusi inshallah tutafanya wiki ya kwanza ya mwezi utakaokuja. Wiki ya kwanza ya mwezi utakaokuja.
Inshallah. Sasa kuna wasiwasi. Ha? Niambie dadangu, una lolote la ku
Kwani mtaoza msikitini?
Kawaida tutaoa msikitini, akija atakuwa mkewe.
Basi sasa mkija nyumbani mwatwa mke wenu kabisa.
Mkono. Atakuwa mkewe kabisa. Tafadhali, tafadhali.
Inshallah khair. Inshallah.
Mke wangu. Fanya mambo na walete wageni ndio hawa tena bwana.
Saida. Leteni chakula.
Saida. Huyu ndio babake Harun. Ndio atakuwa mkweo, ndio huyu. Sawa? Ndio aitwa Iqbal. Sawa?
Na huyu ni ndugu yangu mdogo wangu Sadiki. Kama ushamsikia Harun akimtaja Sadiki, ndio huyu. Atakupeleka kwake inshallah. Na yule ni mamake mdogo Harun.
Na hizi ndoa zenyu za siku mbili tatu na kipande hizi.
Mimi ndo maana nakwambia sitaki kukalia masikio. Kwa sababu Joe ana tabia ya kuwa dharura ikitokezea kwao pumu juu hivi yashughulika. Ngoja mimi nimwambie shida zangu. Sababu baada ya sababu. Apeana sababu akipeana sababu. Sasa sitaki kumpatia nafasi mama. Sitaki kulalia masikio kabisa. Nataka nimwambie kiwanja nishakipata, aje akilipie aanze kunijengea. Maana nikisema nazubaa hapa, mimi ndo nitaonekana mpumbavu.
Keli mwanangu, akili, tia akili mwanangu.
Kabisa mama.
Maanake usipotia akili jua atakuchezea mwanangu. Jua atakuchezea sana na wao watu wao watakuchezea. Kwa hivyo tia akili mwanangu, nihakikishe nikununulia hii ploti na nikujengea.
Ndo hivyo.
Naona unkukalia vibaya hao.
Hawatanizoea. Sawa basi mama twende. Sasa huyo mtu utampata vipi?
Haya.
Utatumana?
Tatumana.
Una shida gani lakini? Yaani wewe wanikera na ila hali hakuna pesa unazonidai. Sikiza, mimi si ninakwambia nina shughuli hivi sasa, nitakupigia baadaye. Ha? Ati nini? Polisi unipeleke mimi? Waumwa Anji. Waumwa kabisa. Waona jinsi nilivyomfanya Hariri? Basi wewe nitakufanya mara mbili ya hivyo. Unijui wewe, wajua? Mjinga kabisa wewe. Sitaki tena upuzi wako kabisa.
Sikudhani kuweza kwa mkali hivyo.
Yeah, saa nyingine ikibidi, hasa mtu akicheza na familia yangu. Saida, nilikuambia kuwa wewe ndio utakayekuwa mke wa Harun. Come rain, come sunshine. Si ndio? Sasa Harun alikuwa anataka kuleta kisirani kwenye hii ndoa, lakini alhamdulillah at last amekuja to his senses. Amefurahi sana kwa hii posa yako na kutarajia kama mkewe, na hiyo akupenda sana. Ushaelewa? Kitu kikubwa mwanangu, utakapokuwa na mumeo ndani ya nyumba, jaribu uwe mbunifu, mambo mazuri mazuri umfanyie mumeo, eh? Mvumiliane, hiyo ndio itakayoweka ndoa yako. Ushasikia mwanangu?
Anyway, pia mimi nilikuwa nataka tu kukuambia thank you so much. You've been, yani umenisupport kweli kwa hii harusi. Pia nasikia kulia.
Oh, come here, darling. Oh, welcome my daughter.
Thank you.
Hey, jamani, kumbe mtu na mkaza mwanae wapendana hivi. Alikuwa mwazungumza nini masaa yote?
Hata hatukuwa na marefu, nilikuwa najaribu tu kumweleza Saida jinsi ya mwanamke anavyotakikana aishi na mumewe, kuvumiliana na kadhalika, ili ndoa yao iwe madhubuti. Hatutaki aibu ama vipi?
Kweli. Nashukuru kwa ushauri wako pia. Ni vyema. Sasa twendeni tukamalizeni kula basi.
Mimi jamani naona nimetosheka.
Twendeni.
Hariri unikumbuki?
We, samahani lakini hivi wewe wamfahamu huyo?
Namjua yuaitwa Hariri.
Je, kama kuna ukweli ndani ya maneno ya yule mwanamke, huenda Kachi akajua alikotoka, lakini si vibaya, lakini mimi nimeanza kuwa na hisia juu yake na kuwepo kwake hapa kumenipa matumaini sana maishani.
Mama, mbona mzee wako haji ama ujumbe hakuupata?
Sina yule mwanao uliomtuma yule yuaje?
Oh, ni mtoto wake.
Mzee wake.
Shikamoo. Baba.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Habari za safari?
Ah, salama.
Nashukuru. Nilikuwa natumwa na mzee kuhusu ino ploti. Ile kilivyo kubwa upande wa mwingine wa kaka, upande mwingine naomba niuze.
Ipo hiyo kiuza pesa ngapi?
Kusema kweli baba nalizishia 700,000.
700,000. Mbona kiuza ghali mno?
Hawezi shuka chini ya 6.5 kabisa yani.
Hapo mzee ndio hapo mwisho kabisa, maana ndio nalizishia. Napata maagizo.
Wacha sisi tutakaa tutaamua, alafu nitakupa majibu. Sawa? Mwambie nitakuja kumjibu.
Ndio. Ah, sawa. Basi wacha mimi wawache.
Sawa.
Sawa.
Asante.
Ah, kwaherini.
Mbona ghali mno hivi?
Lakini kusema kweli 6.5 si mbaya. Kiwanja chenyewe si umekiona? Kiko barabarani vizuri pale.
Wewe tena kikubwa.
Sasa nitaongea na Joe nimsikize, alafu nitakuja kuambia ni vipi, alafu utaongea na huyo mzee.
Mwanangu, mke ni nyumba. Mkazania kununulia hiki kiwanja. Hata usizubai kabisa. Ha? Sikia mwanangu? Mkazanie.
Hariri.
Wamuita nani?
Hariri unikumbuki?
We, samahani lakini hivi wewe wamfahamu huyo?
Namjua yuaitwa Hariri.
Mi siitwi Hariri.
Jamani Hariri unikumbuki mimi?
Haitwi hivyo. Watu ni wawili wawili.
Samahani basi nimekufananisha, pole. Mimi naitwa Maya, nimetokea mjini na niko na rafiki yangu yafanana kama huyu hivi hivi, ndio maana.
Ati ameniita nani? Hariri. Mi naitwa Hariri.
Ai.
Onyesho.
Unajua last year maneno yako mimi hayakunifurahisha kabisa.
Said,
Unajua nishangaza sana. Hii ndoa yetu hata kama ya kuwafurahisha wazazi wetu, kuna mambo lazima tuelewane. Kwanza, mimi nawe tuanza kuishi pamoja kama mume na mke. Alafu kitu chochote kikitokea kwa mmoja wetu, mwenzake aseme ajui, si sisi tutaonekana wajinga?
Unajua mimi hizi stori zako sasa zanichanganya, sizielewi. Kwanza, mimi utoto wangu sijawahi umwa na ugonjwa wowote isipokuwa malaria. Hizi stori zako za kupimwa sijui kifua kikuu, sijui kifafa, sijui zinatoka wapi.
Saida, hivi hujui watu kabla hawajafunga ndoa ni lazima wakapimwa HIV wapate kujua status zao, wako safe or not? Ama hilo pia ni jambo la kushangaza?
Oh, kumbe ongea kuhusu HIV. Sawa, haina shida. Kwanza mimi mwenyewe sina HIV. Pili, kukuridhisha wewe, itabidi tuende pamoja tukapimwa at the same time. Ni sawa?
Okay. Lakini hatutapimwa HIV peke yake, kwa sababu tutakuwa tushaenda hospitali, tutapimwa kila kitu. Kile nitafanya, nitabook appointment na daktari, tukifika tuhudumiwe kwanza, tuende zetu, hakuna haja kupanga line. That is okay.
Okay, sawa. So hizi stori za kupimwa si tushazimaliza.
Tushamaliza.
Na mipango yetu ya harusi je?
Kweli?
Unajua mimi kuna vitu nataka.
Hapo ni kweli. Mama alisema kuna kitu fulani atashughulikia. Hebu kwanza acha nimpigie simu apate kujua.
Halo, Harun baba.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, hamuendeleaje huko nyumbani?
Niko na Saida hapa nyumbani. Tuongee masuala ya ndoa.
Oh, that is good to hear.
Sasa kulikuwa na zile
Sasa angalia. Mimi nilikuwa namtaka Usaida, hebu nipe nizungumze naye.
Okay.
Hello ma, shikamoo.
Marhaba mwanangu. Vipi waendeleaje? Saida mwanangu, umenifurahisha sana kwa kuwa umenionyesha kuwa una hamu wewe ya kuolewa na mwanangu. Wazungumza kuhusu hayo mambo ya harusi ya Harun aliniambia. That is very good. Sasa fanya hivi. Nataka utafute siku Saida ili uniandikie list uje tukanunue hivyo vitu.
Si ndio hivyo nilikuwa na plan kuja, lakini sasa unajua paka niongee na Harun kwanza.
Saida mwanangu, hayo hayamuhusu Haruni. Hayo yetu mimi na wewe. Mimi mwenyewe ninajitolea ndo nitakayefanya.
Oh, sawa basi, haina shida.
Sawa?
Aya, sawa basi mimi nitakuja.
Haya, mukae salama.
Aya, sawa, bye.
Na ku expect anytime.
Haya, problem solved. Shida nyingine ni ipi? By the way, Harun, wewe you are so lucky. Unajua wazazi wako wanakufanya kila kitu. Kuna watu wengine wanakosa opportunity kama hii.
Kila mtu ana bahati yake. So for now, wewe nenda kumwambia mama, mimi nitashughulikia mambo ya hospitali. Sawa?
Lilian, Lilian, hebu njoo kidogo mama. Naam. Haya, sikiza mwanangu, si ulitaka kwenda kwa kakako wewe? Haya, dawa ndizo hizi hapa. Ushasikia? Hii ni ya kufukiza. Lakini wafukiza kama Maya hayupo. Na hii nayo ni ya kutia kwenye chai unapompikia kakako chai. Hii nyingine, hii yenye karatasi nyeusi, ni saa zile wakiwa wameingia ndani kwao chumbani usiku, wapuliza mara tatu, lakini kabla ya kupuliza wamuita Maya mara tatu pia. Alafu mara tatu. Unsikia mama? Ehe. Hakikisha usizichanganye hizi dawa.
Sawa.
Sawa mama?
Sawa ma. Lakini ma, mbona mwamogopa hivi huyu Maya? Unajua mimi simuogopi. Eh?
Hivi sasa amejua njama zake za kumdanganya kakangu zimejulikana. Lakini raundi hii atakoma.
Aha, sikiza Lilian, ngoja nikupe ushauri mwanangu. Umesikia mama? Usiwe na tabia hii ya kugombanisha watu wawili waliopendana. Hata kama ni ndugu yako, sio tabia njema ya kuwagombanisha. Sawa mama? Manake nyumba zina mambo mengi, ina siri, na huwezi kujua hawa wawili maelewano yao ni yapi. Hata wewe kama ukishaolewa, si wajibu wetu sisi kuwaingilia, si sawa hata kidogo.
Aya ma. Wacha nikajitayarishe basi niende.
Na wewe ukienda huko mjini ukae siku 3, ya 4 uje hapa, usende ukamea huko. Sawa?
Sawa ma, lakini si wajua mtu yajua alikotoka eh? Aendako hakujui. Kwa hivyo ma, mimi na wewe tutawasiliana, sawa?
Ni sawa, lakini ngoja nimpigie kakako simu nimwambie kwamba wewe wenda huko. Sawa eh?
Shadia, wajua ninatoka kuzungumza na Saida. Akanambia yeye ameandika listi ya vile vitu atakavyovitaka. Na sisi lazima tuandike listi yetu mwanangu. Na mimi sina mwenzangu mbewe ama vipi?
Mama, hilo wazo zuri, mimi hata naliunga mkono. Kununulia vitu vya kuweka kwenye begi kama zawadi. Swala zuri.
Sasa angalia, andika leso gora 15.
10 na ngapi?
Na 5. Ushaandika?
Shaandika.
Andika perfume chupa 10. Pamoja na lotion zake na udi.
Sasa mama, vitu vyote hivi Bora 15, sijui chupa 10 zote za nini?
Vina ubaya gani? Shida yako iko wapi?
Kwani umempendaje basi msichana mpaka tugaramike hivi?
Si habari na kumpenda Shadia.
Mbona simpati huyu? Ma! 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 Hebu njoo kidogo. Kuna shida network kama ni nini mbaya?
Network si. Ama simu yako ndio imeharibika.
Sasa najaribu kumpigia Joe lakini simpati. Mimi nafikiri labda ni network. Sasa shida itakuwa ni nini?
Hebu jaribu tena. Unajua simu zingine utadhani ni network, kumbe simu yenyewe ndio mbovu.
Simpati. Haingii. Nilikuwa nataka kumwambia kuhusu bei ya plot. Nampigia simpati. Sasa sijui itakuwaje.
Kuwa na subira, mpigie tena uangalie kama itaingia, sawa?
Sasa basi ikifika jioni kama sijampata itabidi nirudi mjini. Ndio niende nikaelewane na yeye nijue ni vipi kwa sababu mimi ashanichanganya. Ulikuwa fanya nini?
Mimi nilikuwa nafunga wale mbuzi wangu pale, walikuwa wamefungana fungana. Kwa hivyo mimi narudi.
Hello, Mr. Joe, niambie. Poa sana. Vipi bana best man sasa? Mimi nilikuwa na programu yangu tunaribia ratiba sasa. Poa basi, hata hivyo nilikuwa kuna vitu kidogo nitakafanya utanipatia muda. Harakisha basi, sawa?
Saida is the most important thing in my life.
Sasa
In fact, in our family.
Sasa hiyo importance yake yaja wapi?
Unsahau juzi juzi hapa alikuwa kuna mafarakano, hatusikizani, hatuelewani. Wao wamekubali kuoana, ndio maelewano yameingia hapa kwenye familia yetu. Vipi lakini Shadia wewe? Hebu andika hivi vitu, andika, ushaandika udi wa kujifukiza?
Haya. Nini tena?
Kumfika wapi?
Kwenye hizo chupa sijui za marashi.
Andika viatu pea 6. Andika, ngoja. Anji, una nini lakini wewe? Yaani nikuambie mara ngapi kuwa mimi na wewe tumemalizana? Na hilo wewe walijua kuwa tumemalizana. Sitaki kusumbuliwa.
Haya. Tuendelee.
Tumefika wapi?
Viatu pea 6.
Andika na not socks. Andika na night dress.
Dress ngapi?
6 hivi 7. Oh.
Nini tena?
We Anji una nini lakini eh? Mbona kunitafash? Yaani mimi nikwambie mara okay, sawa, mimi nina mtu nazungumza naye maneno muhimu. Nikimaliza nitakupigia. Tena nitakupigia mimi, usijaribu kunipigia. Pumbavu.
Kwani mama ni nani ambaye yatuharibia mood zetu hapa?
Yaani hii dunia sijui ikoje. Mtu ajaribu kumsaidia ankuwa yuwa kugandama kama ambaye yuwa kudai. Ama kweli tenda wema wende zako, usingoje shukrani.
Sasa mbona yakusumbua hivyo? Kwani hujamalizana na yeye? Au hujamsaidia?
Mwanangu, mbona uko kwenye mawazo makali hivi? Dunia hii usiibebe na kifua mwanangu, utaumia. Mama, wafikiria nini?
Masi ni ujo. Yaani mimi amenifika hapa bado hivi ni mteme. Yaani tulikaa tukaelewana vizuri kuwa nije nitafute plot. Nikishaipata nimwambie tujenge. Ha? Plot nishapata. Nampigia simu ndo nimuelezee. Sasa sijui ni network kama ameniblock makusudi, maana yule mwanamume mimi simuelewi.
Usiseme hivyo mwanangu. Mwache hapo mtapokutana atakuelezea kwa nini alikuwa kushikia simu kuliko kumdhania vibaya hivi.
Sababu gani hizo mama? Mimi kutoka nimekuja hapa Joe hajanipigia simu kuniuliza kama nilifika salama ama naendelea vipi. Ni sababu gani hizo? Ha? Mimi najua hivi anavyofanya, ananitoa mimi njiani ndo a concentrate na hiyo miradi ya huko kwao, ndo asijenge hapa. Ndio kwao atajenga, akijenga kwao atakuja kujenga lini hapa? Eh?
Mpe muda mumeo, atakuelezea kila kitu hapo mtapokutana na utamuelewa vizuri kwa nini alikuwa hashiki simu mpaka hapo utaporidhika.
Mami nampatia mpaka jioni. Kama si jioni sijampata kwa simu, kesho narudi mjini. Na safari atajua kweli mimi si mtu wa kuchezea. Ni achague moja, kusonga ama kunyoa.
Nani? Ingia bro.
Niambie kaka.
Poa sana. Nashukuru, karibu.
Niambie.
Poa.
Inaonekana hii story ya harusi imekustress sana mzee.
Hata si hivyo. Ni vile napanga a what to do list. Unajua lazima tuende kwa ratiba. Usipofanya hivyo kuna mambo fulani watasahau. Anyway, now that you're here, naona vizuri tuongee kuhusu mavazi so that tujue whether tuta import from Dubai or just buy local. Mbona wacheka tena?
Harun. Kaka onekana umejaa, una hela. Yaani shopping Dubai. Niambie basi honeymoon itakuwa wapi? France ama Mexico?
Anyway, masuala ya hela nategemea family na
Sasa bibi harusi yeye ndo ana kazi hizo shida zingine zote. Stori za suti bwana, kwa bwana harusi ni wakati mambo yameendelea, labda unafuata bibi harusi huko, sasa ndo unavalia suti unang'ara.
Okay, ni sawa. Hata hivyo tu decide ndo tupate kupatiana feedback kama tutahitaji usaidizi.
Haina tatizo. In fact nilikuwa nafikiria we can do shopping locally. So unajua tuangalie kile tunaweza pata, kile ambacho kama tutakosa then we can agizia from outside. So unajua.
Sawa basi, okay. Acha tufanye hivyo. Basi acha mimi nijitayarishe tutoke.
Ah, sasa wewe jitayarishe tuende tukaangalie what's out there.
Ah.
Sasa mbona ushiki hiyo simu? Ha?
Ni Joma. Yaani hizo simu zote mimi nimempigia hakuziona, sasa ndio yanipigia. Wacha ilie paka ikate.
Ma, hiyo ni tabia mbaya. Hiyo tabia unataka kuanza si tabia nzuri. Yule ni mumeo.
Ah, ishakata mama, mwache mwachana naye. Hello. Yaani hiyo wakati wote mimi nakupigia simu hizo miss call zangu hukuziona ndo anipigia sasa hii. Sasa ndo ajua kwa mimi ni mke wako. Eh? Yaani mimi nimekaa huku hiyo time yote hujanipigia simu kunijulia hali. Eh? Mbona njoo utakuwa na madharau kiasi hichi lakini? Hello? Hello? Amenikatia simu. Mama waona? Waona Joe amenikatia simu na mimi nikikwambia na madharau usikie. Angalia sasa nikatia simu. Ni haki.
Sikiza Maya, we pia ni tabia mbaya we Maya. Mwenzio anaanza kuzungumza naye kwa simu unaanza kumsomea. Ni tabia gani hiyo uliyoko nayo mwanangu? Jirekebishe tabia hiyo, si tabia nzuri. Ni tabia gani uliyoko nayo hiyo? Ndio maana mkakosa waume wasichana wa .com saa hii. Hiyo tabia mimi siipendi kabisa Maya, tena waniudhi kabisa.
Ma wewe umjui Joe, naishi naye mimi. Ndio maana wasema hivyo umjui.
Ah, rekebisha tabia yako.
Basi ma pole. Nisamee. Ma. Ma pole, ma basi pole.
Mbembeleze. Ah, shakusamea mwanangu, shakusamea.
Alafu ulikuwa nafikiria wacha kesho mimi niende huko mjini nikajulie hiyo hali iliyoko. Kwa sababu mimi nishachanganyikiwa, sielewi kinachoendelea. Lakini sio utakuja na mimi ma.
Nikafanya nini mjini?
Ah, ma si uenda kutembea. Ama
Mimi Mombasa nilikupeza kitambo na kuogopa siku hizi. Kwa mtu wa kijijini siku hizi mwanangu.
twende.
Sasa labda nikamwambie mjombako nimwachie hili boma, kwa sababu mbuzi zangu zitabaki na nani?
Atakubali ma bwana, tutaenda. Sawa.
Basi acha nikazungumze naye, alafu akikubali tutakwenda soko.
Asante, akikubali atakubali. Yofanya kazi gani? Haya, ma tutaenda mjini. Sisi mboga zitatosha.
Zitatosha hizi mboga.
Alafu upika na nani?
Vipi ni ushafika?
Eh.
Aha. Vipi nyumbani mama?
Mama hana neno na kila mtu yote mzima. Aliniambia nikupitie ofisini uje kurudishie vitu vyako
Pale kwa Joseph umefika. Mungu amewajalia, kuna kijana, kaa naye vizuri, alafu funge ndoa.
Samahani. Najua mimi naitwa Bahati na nafanya kazi na kampuni ya insurance. So ningependa kuuliza kama mngependelea kupata insurance.
Tuonane mimi na wewe nikupeleke ukaangalie, pengine hata kama marekebisho kidogo kidogo tufanye na mapema mwanangu. Kazi kwako. Okay. Okay, thank you. Asante.
Karibu chai.
Asante.
Wazungumza na nani mume wangu?
Nazungumza na Harun mwanayo, namuuliza mipangilio yake ya harusi yaendeleaje? Anaambia baba, usifanye wasiwasi, kila kitu shwari. Aje na wewe upande wako wa bibi harusi?
Mimi pia shwari. Tumezungumza na Saida na hata sina wasiwasi.
Basi
Tuko sawa kabisa.
ndio tutakavyo.
Ila wasiwasi wangu mume wangu ni kuhusu yale masuala ya nyumba na kumrudisha kazini Harun. Vipi eh?
Hayo ndio tulikuwa tukiongelea. Masala ya nyumba tushaagana, nitampeleka akaiangalie mwenyewe. Ana mahali padogo padogo pataka kurekebishwa, nimrekebishie. Na kama ni kazi, Yasmin kazi ni yake, alifungati kwanza.
Mkweli hata mimi pia nimezungumza na Saida. Nikamwambia hii habari ya mtoto wa kike unaolewa ati yo mpaka nitoke honeymoon mpaka sijui ni ile life kidogo ndio nzae. Mimi na babako tushafisha kuitwa babu na bibi. Afanye hala hala tutaka wajukuu hapa.
Yasmin wewe, sasa nishakuelewa, wataka kuniletea fujo hapa wewe. Yasmin, simu yaita, mbona ushiki?
Una nyumba nzuri.
Hapa niko nyumbani. Asante.
Pazuri kweli.
Wewe kila siku nakwambia njoo njoo huku.
Hii yenyewe pia nzuri eh.
Acha tuchukue hizo funguo tuingie huko ndani, maana nasikia kuchoka kweli. Na hizo funguo nimeziacha sijui.
Basi tabii tumsubirie mumeo ama pigie simu.
Acha nimpigie simu aje atufungulie.
Hello Maya.
Hello. Niko hapa nje ya nyumba nimesahau funguo. Si uje unifungulie?
Oh, sawa basi. Ndio natoka ofisini naja.
Ah, okay, sawa sawa.
Okay.
Waje.
Maya.
Tumsubiri.
Maya. Shikamoo.
Marhaba.
Maya vipi? Maya vipi?
Wafanya nini hapa wewe?
Kwa napita nilipokuwa hapa nje nikakuta afadhali nikusalimie.
Si ungepita tu.
Ah, lazima nijue endeleaje. Uendeleaje hali yako?
Niko sawa.
Na mtoto endeleaje?
Mtoto endelea sawa. Njoo yuaje bwana, nenda. Sasa akupate hapa.
Lazima nijue hali yako wewe mwenyewe.
Yasmin, simu yaita, mbona ushiki?
Achana nayo uite. Huyu mtu sitaki kuongea na yeye, maanake ni msumbufu.
Nani wewe anayekusumbua? Hebu nipe mimi simu.
Hebu achana naye. Iwache iite kisha itakata yenyewe.
Mke wangu. Waendelea nini? What is going on? Wajua wantia wasiwasi sasa. Mimi nilikwambia kama ni masala ya pesa, mtu yuwa kudai, niambie tumlipe. Awache huku kusumbua.
Na mimi si nilikwambia hakuna mtu anaendai. Huyu ni mtu mume wangu nilijaribu kumsaidia. Nilimsaidia vya kutosha. Hivi sasa mimi siwezi tena kumsaidia na yeye hanielewi. That's why sitaki kushika hii simu.
Basi kama si deni mke wangu, si ushike simu mwambie tu bwana hutaki kumsaidia. As simple as that. Kama huwezi nipe mimi hiyo kazi bwana. Nimwambie na hatakusumbua tena huyu. Let me do it for you.
No, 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 no. Mume wangu siwezi kukupa uongee na yeye. Kwa sababu wewe nakujua tabia zako. Hili jambo waweza kulifanya kubwa ikawa kutukanana, kutishana maisha. No. Mimi hii ni jukumu langu. Kwa hivyo niache mwenyewe nitamaliza. Trust me my husband.
Basi maliza. Sasa hivi, sio kesho. Hakuna masala ya kusumbuana sumbuana hapa saa zote. Mpigie.
Halo. We Anji, mimi nimekwambia sitaki kusumbuliwa. Husikii? Kila nikikwambia husikii. Kwa nini kunistress mimi eh? Usiniharibie maisha yangu, wasikia? Sitaki.
Ah, kopo langu. Kache, wajua kuogelea?
Aya, unipeleke swimming beach.
Mimi sijui kuogelea dadangu.
Kwa nini na wewe waishi Mombasa?
Sijui.
Sasa wewe umetoka huku tena hujui kuogelea.
Sijui, lakini sikiza, ukitaka mimi nitakupeleka.
Kache. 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 Kwani msichana ana matatizo gani leo?
Ana nini huyo? Kwani kule alikotoka mfanywa nini?
Ma, mimi samaki nishamaliza kutengeneza. Mwakarangi ama kusubiri?
Usikaange samaki Shadi. Unajua Shadi siku hizi waniunguzia samaki sana ukipika. Waache najua kaanga mwenyewe. Sema wewe Anji una shida gani? Wanifurahisha sana Anji, lakini hujui. Kama hutawahi tena kunisumbua, basi mimi nitashukuru na hatutakosana. Ati nini Anji? Polisi. Oh my God. Anji. Anji.
Nini?
I'm finished.
Nini Yasmin? Nini mke wangu? Kuna nini?
Ma, ma,
Yasmin? Yasmin. Mimi nasikia masala ya polisi polisi tu.
ma,
Ah, Yasmin, what is wrong? Tell me. Kuna nini? Yasmin mke wangu.
ma.
Una nini? Mbona walia?
Hata sijui najisikia vipi Joseph. Nasikia ni kama kuna watu wananikuja kwenye akili alafu wanapotea. Kuna msichana mmoja ameshinda akiniuliza kama najua kuogelea, alafu tena imepotea. Mara tena nikikaa kidogo, huyu msichana sema
Niambia afanya kazi kwa insurance. Alafu ya
Ah, pole pole basi, pole. Sawa. Pole, itatulia tu. Basi pole, nyamaza. Pole.
Joseph, ana nini? Mbona analia?
Mimi hata sijui, anasema yuasikia kichwa kinamuuma, mara yuona watu alafu anapotea, hata sielewi.
Ah, mimi amenishangaza. Unajua nilikuwa nafikiri yuanza kushikwa na kichaa.
We kasema.
Ah, pole. Wacha niende nikamalizie kufua alafu nitakuja kuangalia baadaye.
Pole pole, sawa.
Ah, niko town nafanya shopping.
Harun huku mama sikii vizuri, ni mgonjwa. Jana alikuwa anaongea na simu, bahati mbaya tu akaanguka akashtuka tu, sijui nini kilitokea.
Na nini kilifanya kaanguka?
Mimi sijui, nakwambia alipigiwa tu simu, si tukashangaa ameshtuka akaanguka.
Ah, nini mmempeleka hospitali?
Ah, bado yuko hapa hapa nyumbani.
Okay, fine. I'm on my way.
Harun, nini mbona sikuelewi?
Wananiambia ati mama ameanguka.
What?
Wacha mimi niende nikamwone, sawa?
Okay, sawa, harakisha. Sio ningoje basi.
We baki in case of anything mimi nitakujulisha.
Please, tafadhali unijulishe. Hey, maskini.
Kacha. Ona hapa mahali ndio mimi huwa naja kukaa kama najisikia nimechanganyikiwa. Nikipigwa na upepo mtamu, unasikia akili yangu imetulia. Najua sasa hivi wajisikia kama umechanganyikiwa, ama moyo kwenda mbio, lakini usijali. Au ni mapito tu, yataisha, sawa? Ni kutoka katika hali ya ugonjwa kwenda katika hali ya uzima. Usijali, itaisha tu. Acha. Naomba ufunge macho. Funga tu, funga. Haya, vuta pumzi ndani. Toa. Vuta tena. Toa. Wajisikiaje sasa?
nasikia moyo wangu sasa wapiga kawaida.
Basi kila ukichanganyikiwa wewe fanya hivyo tu, sawa? Si dawa lakini yasaidia. Acha. Mimi nimechanganyikiwa sana kwa sababu yako. Nimekata kuwa wasichana wote hapa kijijini kwa sababu yako. Yaani nakutaka wewe peke yako. Mimi nataka tuanze kuishi pamoja. Acha. With every minute that goes by, my heart bleeds for you.
Harun,
Umeniita Harun? Kacha. Kuna nini?
Joseph, wacha nipumzike tafadhali, bado sijui nasema nini. Niache tu.
Mbona umeniita Harun?
Baba, mbona leo uko na kazini lakini?
Mwanangu, nitakuwa na kazi namna gani na hali ya mamako uliona jana? Hivi namsubiri yeye aamke nione ameamkaje ili niweze kumpeleka hospitali.
Lakini huyo alompigia simu jana paka kafanya kazi mia ni.
Hayo ndio maswali mwanangu najiuliza mpaka sasa sipati jawabu. Huyo mamako yule. Hani?
Niko sawa.
Wajisikiaje?
Nashukuru Mungu mume wangu, hata sina neno. Usiwe na wasiwasi. Vipi na wewe? Mbona hukwenda kazini?
Utakwendaje kazini mwenzangu? Hali iliyokuwa jana, umezirai masaa kadhaa, hata tulikuwa tukupeleka bedroom ulikuwa hujijui. Nilikuwa nakusubiri uamke mke wangu nikupeleke hospitali.
Hata sioni mambo ya kupelekana hospitali hapa. Mimi niko sawa mume wangu. Eh? Ilikuwa ni kisunzi tu kidogo na kuchafukwa kidogo na roho. Basi niko I'm okay.
This is not a laughing matter, my dear. Ulizirai wewe masaa kadhaa jana. Mimi naona twende hospitali. Ushauri wangu, daktari ufanyiwe thorough check up, daktari atatueleza.
I promise you. Nitakapozidiwa nitakwambia unipeleke hospitali. Lakini kwa sasa mume wangu niko sawa, please. Hmm? Shadia, hebu nitengezee juice fresh.
Naam.
Kama hakuna, tolee matunda unitengezee. Sitaki chai kabisa.
Sawa mama.
Niletee fresh juice.
Sawa sawa.
Daddy, mume wangu usiwe na wasiwasi honey. Please, I'll be okay. Trust me, I'm okay.
If you say so, lakini na wasiwasi.
Usiwe na wasiwasi.
Bwana Yesu asifiwe vijana. Habari za huku?
Salama.
Naona mko katika hali ya matembezi kidogo. Na mimi pia vile vile. Mimi nimekuja hapa kwa madhumuni ya kutafuta wale vijana ambao wazazi wao wameshindwa kuwasomesha. Vijana kuanzia miaka 15 kushuka chini. Mimi katika kanisa langu nina wadhamini ambao tumejitolea kusomesha watoto kama hawa. Sasa mkiwapata, tafadhali munisaidie kuwafikia ili kwamba tukaweze Hariri. Ama nimekufananisha?
Pastor, umemhitaji huyu?
Naam. Huyu ni Hariri huyu. Amepotea sana.
Pastor, kwa heri.
Ah, ngojeni vijana bwana. Sasa nyinyi wiki ijayo nitapitia hapa na nitawatafuta. Wacheni niwapatie hiyo mwende mkajistiri kidogo. Haya, mwe na wakati mwema. Hariri amepotea mjini sana. Na mimi nimefurahi kumuona kwa sababu kule mjini watu wengi wanajua kwamba amekufa. Kumbe yuko hai. Ah, Mungu ni mkubwa kweli.
Pastor. Pastor.
Haya maombi naomba Mungu ameyajibu.
Pastor.
Naam.
Huyu amepitia mambo mengi sana.
Kweli?
Mambo mengi sana. Huyu mimi naona hata afadhali tuende nyumbani tukazungumza.
Naam. No, hakuna shida. Hakuna shida. Furaha yangu ni kwamba amepatikana na yuko hai. Ah, Mungu ni mkubwa. Mimi nimefurahi. Twende.
Mke wangu, hebu niambie. Jana we kabla ya kuzirai ulikuwa watamka maneno polisi polisi polisi. Kuna kitu gani kinaendelea?
Ah.
What is the problem?
Bwana Iqbal, mimi hizo story usinikumbushe, sitaki kuzisikia. Please. Please achana nazo.
Si masuala ya kukumbusha Yasmini, ni nataka kukusaidia. Kuna mtu yukudai, ulichukua kitu cha mtu, sasa nataka kupeleka polisi.
Mimi hata sijui nikwambieje. Hii story ni ndogo lakini unataka kuifanya ndefu. Listen to me my husband. Mimi hivi sasa tu ni vile sina nguvu za kutoka, lakini nikipata nguvu za kutoka, I promise you nitadili na hizi story na hutawahi zisikia tena. Nitamalizana nazo kabisa. Sawa?
Sasa basi mbona wanificha? Niambie tu huyu mtu ni fulani, nijue adui ya mke wangu. Hebu niambie ni nani?
Mimi siwezi kukwambia. Siwezi kukwambia kwa sababu mume wangu nakujua. Wewe neno lako dogo huwa walifanya kubwa. Hapo utajipiga kifua, utafute vita iwe kupelekana mbele, kupelekana no. Please mume wangu. Afadhali nifungwe mimi, maanake ukajiingiza kwenye hii story na kwambia utafungwa. Shauri yako.
Shadia, hebu angalia mlango, kuna mtu yabisha huko. Sasa haya maneno ya kutatiza. Harun,
Naomba. Shikamoo.
marhaba mwanangu, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Habari za utokako?
Si mbaya, nashukuru.
Karibu sana.
Ah, niambieni kuna nini maana Shadia ananiambia mama alizirai.
Mwanangu ni mtu tusiyemjua. Mamako jana katika simu amejibishana jibishana na mtu, Basi hali imekuwa kama hivi unavyoiona.